Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Rais, naomba nichukue fursa hii kama waziri mwenye dhamana wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kukushukuru kwa kukubali ombi letu na hatimaye kuja kuzindua nyumba za makazi ya askari polisi katika mkoa huu wa Geita. Sisi kama wizara tumefarijika sana na uwepo wako hapa leo, kwani inaonyesha umuhimu unaoipa wizara hii katika kuiunga mkono kwenye shughuli zake za kila siku na hasa zile za usimamizi wa sheria. Najua una ratiba na shughuli nyingi za kitaifa, lakini ukaona ni vema uje ujumuike nasi katika hafla hii na hatimaye uzindue nyumba zetu. Asante sana. Mheshimiwa Rais, vile vile niombe nichukue nafasi hii kukupongeza sana kwa kazi nzuri na ngumu unazoendelea kuzifanya ili kulijenga taifa letu la Tanzania lenye heshima na linalokubalika duniani. Mheshimiwa Rais, ni juzi tu ulitembelewa na mgeni wako, si mwingine Rais wa Uganda Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni. Aliweza kutoa yaliyo moyoni akasema, wenzetu Waislamu huenda kuhiji Maka na wenzetu wa Katoliki huenda kuhiji Roma, lakini yeye anakuja kuhiji Tanzania kwa sababu ya siasa safi ya Tanzania, kwa sababu ya amani ya Tanzania. Natambua jitihada zako unazofanya hasa katika kupigania nchi iwe na amani na utulivu kwa kupambana na madawa ya kulevya, rushwa na ufisadi, uzembe na utumiaji mbovu wa madaraka, kuonea wanyonge na kadhalika. Wizara yangu yenye dhamana ya kusimamia takriban sheria zote nchini iko na wewe bega kwa bega, na nikuahidi tu Mheshimiwa Rais kwamba kamwe hatutakuangusha kwa kuwa umegusa na kuzikonga nyoyo za Watanzania. Mheshimiwa Rais, wakati huo huo pia naomba niungane na Inspekta Jenerali wa Polisi katika kuwashukuru mkuu wa mkoa na kamati yake ya ulinzi na usalama, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, maafisa, wakaguzi, askari wa vyombo mbalimbali na wananchi wote waliojumuika nasi hapa leo, kwani wameacha majukumu mengine na kutenga muda wao kwa ajili ya shughuli hii. Uwepo wao leo ni kielelezo tosha kuwa wako tayari kushirikiana na wizara hii katika kupambana na uhalifu na wahalifu popote walipo katika ardhi ya Tanzania na hata nje ya mipaka kwa mujibu wa sheria za kimataifa. Na ndiyo maana Mheshimiwa Rais, ulipochukua nchi hii kwa kuwaongoza Watanzania, jambo la kwanza uliahidi kulinda amani na kuwataka majambazi na wahalifu wote mmoja baada ya mwingine wajisalimishe na kutafuta shughuli mbadala. Mheshimiwa Rais, nyumba unazozizindua leo ni matokeo na mwendelezo wa jitihada ya serikali yako kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi katika kuziwezesha idara zilizo chini ya wizara yangu ili ziweze kufanya kazi kwa kiwango kinachotakiwa cha weledi, usasa, uzalendo na ukakamavu wa hali ya juu, na kuendeleza ulinzi kwa raia na mali zao na kuifanya nchi yetu muda wote iwe na usalama. Mheshimiwa Rais, kwa mujibu wa ilani hii ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 4, uliwaahidi Watanzania wakati ukiomba ridhaa kwao kwamba utaendelea kudumisha amani ya nchi hii, usalama pamoja na kulinda maisha ya watu na mali zao. Mheshimiwa Rais, katika ibara ya 146 Chama cha Mapinduzi kimeelekeza serikali yako ya awamu ya 5 kuhakikisha zana pamoja na makazi kwa askari vinakuwepo hapa nchini. Mheshimiwa Rais, wako wahuni wachache na waropokaji ambao wamekuwa wakiwahadaa Watanzania wengine kwamba makusanyo ya fedha unazokusanya hawazioni zikienda kwa wananchi wanyonge wa nchi hii. Mheshimiwa Rais, nataka niwathibitishie mbele yako umma wa Tanzania kwamba uwekezaji mkubwa ambao umeufanya kwenye vyombo vya ulinzi na usalama na hususan jeshi la polisi ndiyo kielelezo kwamba ile amani na usalama ambavyo viko chini kwa wanyonge wanavyovipata ni matokeo ya fedha za makusanyo yao ambao Mheshimiwa Rais unavisimamia. Kwa hiyo wahuni hao na waropokaji hao washindwe na walegee kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mheshimiwa Rais, nyumba unazozizindua leo zinatokana na ahadi yako ya tarehe 7 mwezi wa 4 2018 jijini Arusha wakati wa maadhimisho ya kifo cha aliyekuwa rais wa kwanza wa serikali ya mapinduzi ya watu wa Zanzibar hayati Abeid Amani Karume, ambapo uliahidi kulipatia jeshi la polisi shilingi bilioni 10 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za makazi za askari katika mikoa yote Tanzania bara na Zanzibar kwa lengo la kuboresha mazingira ya kuishi. Nitumie fursa hii, Mheshimiwa Rais, kukushukuru na kuambia Watanzania wote kwamba tumetengeneza kitabu hiki ambacho Mheshimiwa Rais kimesheheni nyumba ambazo kwa juhudi zako mwenyewe umeziotesha kama uyoga katika mikoa yote ya Tanzania, na ndiyo maana uwekezaji huo askari wamekuhakikishia kwamba hata uchaguzi unaokuja wa serikali za mitaa na mwakani uchaguzi mkuu wana ari na nguvu ya kutosha, kwa sababu unaendelea kutatua changamoto ya makazi. Mheshimiwa Rais, nitumie fursa hii tena kwamba ujenzi wa nyumba za makazi ya askari hapa nchini na pindi zote zitakapokamilika zitapunguza tatizo sugu la upungufu wa makazi kwa askari wetu hapa nchini. Kama unavyofahamu Mheshimiwa Rais, ili askari waweze kupatikana kwa urahisi wakati wa dharura na kuwadhibiti kinidhamu, wanapaswa kuishi kambini, yani barracks. Tunaomba uendelee kutusaidia kulingana na mahitaji kama unavyofanya sasa. Mheshimiwa Rais, mimi leo sio msemaji. Mimi ni Yohana tu Mbatizaji ambaye ninaandaa Yesu Kristo mwana wa Mungu aje ili aweze kuwabatiza watu kwa moto. Na Mheshimiwa Rais, wewe ndiye mwana wa Mungu uliye hai leo. Jukumu langu kubwa ilikuwa ni kukaribisha wewe Mheshimiwa Rais ili uweze kutuzindulia nyumba hizi 20 zilizopo hapa mkoani Geita zinazowakilisha zingine 94 zilizomalizika nchi nzima. Hata hivyo, niliona busara nitoe neno fupi la utangulizi kabla ya kukukaribisha. Mheshimiwa Rais, naomba niwakumbushe Watanzania kwamba mtumishi wa Mungu Mtume Paulo wakati anawaandikia waraka waumini katika kanisa la jiji la Kolosai aliwaambia kwa maneno haya: basi kwa kuwa ninyi mmeteuliwa na Mungu, mmependwa na Mungu, nyinyi ni watakatifu wa Mungu, vaeni moyo wa huruma, vaeni moyo wa wema, vaeni moyo wa unyenyekevu, vaeni moyo wa upole pamoja na ustahimilivu. Mheshimiwa Rais, hakika yametimia aliyoyasema Mtume Paulo. Watanzania kwa kazi kubwa unayoifanya wanaendelea kukuamini na kuamini kwamba hakika wewe Mheshimiwa Rais, wewe ni mteule wa Mungu, na ndiyo maana wewe una moyo wa huruma kwa Watanzania, wewe una moyo wa wema kwa Watanzania, wewe una moyo wa unyenyekevu kwa Watanzania, wewe una moyo wa upole pamoja na ustahimilivu. Na ndiyo maana Watanzania wote wote kabisa wameamua kukuunga mkono kuwa pamoja na wewe. Mheshimiwa Rais, endelea kuchanja mbuga. Mheshimiwa Rais, endelea kupasua anga. Mheshimiwa Rais, endelea kuchapa kazi. Na Mheshimiwa Rais, endelea kubaki pale juu na juu kabisa. Mheshimiwa Rais, kwa kumalizia, naomba nirejee tena kukushukuru sana kwa kukubali maombi yetu ya kuja kuzindua nyumba hizi. Aidha, nikupongeze tena kwa kazi nzuri unayoifanya ya kuifanya Tanzania iwe ya neema na amani. Na washukuruni nanyi wageni wote mliojumuika nasi, kwani sherehe ni watu na sio vyakula wala vinywaji. Mheshimiwa Rais, wamecheka kwa sababu hawaoni hapa maji wala vyakula. Sherehe ni watu, na imeandikwa katika Biblia. Yule mtumishi yule alipofanya sherehe akaweka vyakula vingi, vinywaji na kila vipochopocho, lakini alipoona muda unaenda watu hawaji na karibia kuwa jioni, akawaambia wajakazi wake, nendeni kila mtaa, kila mtakayemuona nyie kamateni mlete hapa, wale vyakula hivi vitanidodea. Mheshimiwa Rais, naomba sasa nikukaribishe wewe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Dr. John Joseph Pombe Magufuli ili uhutubie hadhara hii na Watanzania na kisha uzindue nyumba hizi rasmi tayari kwa matumizi ya makazi kwa askari wetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.